Sasa my fans, hapa ni Papa Sule, ukipenda Papa Sule Production, ukipenda Papa Sule the director. So guys, nimepata hapa na msanii leo na nataka tujue mazuri kutoka kwake, anafanya usanii gani, anaimba ama ana act. Naje dada?
Poa.
Uko fiti?
Mm.
Naona yenyewe uko fiti.
Mhm.
Mungu anasaidia, si ndio?
Kabisa.
Exactly. So kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Liz ama mamake Nina.
Liz ama mamake Nina.
Yeah.
Okay, so Liz ndio jina yako real, si ndio?
Yeah.
Alafu mamake Nina
Ya uigizaji.
oh, ni jina ya kazi.
Yeah.
Wow. So mamake Nina huo una act kama mamake ama?
Yeah, naact kama mamake Nina.
Okay. So tuseme ile movie yako ya kwanza ulifanya ilikuwa inajiitaje?
Movie ilikuwa inaitwa Regrets. Yeah, ilikuwa inaitwa Regrets.
Regrets. So mtu akitaka kupata hiyo movie anaipata wapi?
YouTube, TikTok.
Okay. Anaweza search jina ya nani ndio apate?
Utasearch at Papa Sule Production. Yeah.
Papa Sule Productions, ndio?
Yeah.
So guys, as you see, Papa Sule Production ndio sisi hapa. Ukiona hivi ni kampuni. So mamake Nina vile amewambia kwamba ile movie ambayo mliona inaitwa Regrets, kuna Regrets episode 1 na 2. So amepiga kwa yote. Ingia pale YouTube at Papa Sule Production na utaona mazuri yake na utaona kazi yake nzuri anayoifanya. So naona uko fit sana kwa talent ya acting, si ndio?
Yeah.
So maybe ulianza aje mpaka ukaanza kuact?
Hii talanta niliipata nikiwa primary. Nilikuwa napenda sana kuact na hadi saa hii bado napenda tu.
Okay. So it's like ulianzia primary mpaka saizi bado unaendelea.
Yeah.
Wow. So maybe ni challenge gani maybe unapitia kwa hii talent yako?
Challenge ya kwanza, maybe mnaweza kuwa mmeplan mwende muact, but wenye ilikuwa mnategemea, wengine wanasema hawakuji, wako busy. Plus mi mwenyewe naweza kuwa nimeplan niende ni act, but time ndio sipati ya kutosha.
Oh, time ndio haitoshi.
Yeah.
So maybe hiyo time kuibalance, unaweza ibalance ama ni ngumu kidogo?
Yeah, kubalance naweza balance, but inaweza kuwa too late. But huwa na try kabisa hadi ni balance vizuri, at least niende ni act.
But you promise soon mambo itakuwa poa, si ndio?
Yeah, mambo itakuwa freshi.
Utabalance vile unajua.
Yeah, this round ama tukitoa hii episode ya 3 itakuwa iko sawa, itakuwa niko free.
Amazing sana.
Yeah.
Alafu maybe wow, masomo ulimaliza,
Yeah, soma nilimaliza but kuenda college, university sijaenda bado.
unapangilia.
Napangilia.
So haijulikani wakati gani, but lakini unapangilia tu.
Yeah.
Okay. So unapanga kwenda kusoma nini ama hujui kitu unataka ama ni yako peke yake?
Yeah, hii ni yangu.
Oh, tunasema personal issues.
Yeah.
Guys, ni Papa Sule.
Siendelei.
Where's the relation?
Siendelei, nataka nijikimbize na shamba, as in kulima. Yeah, nataka kuwa mkulima.
Guys. Mtu hapa anasema anataka kuwa mkulima. Hataki kuendelea na shule. Anataka kuwa tu mkulima. Kwa nini sasa kwa nini unataka kuendelea na shule? Maybe kuna your some reasons.
Yeah, reason iko pesa haipatikani. So afadhali nikipata kitu kaa shamba hivi, at least nipande kama maharagwe kangu. Naweza toa hapo, inanisaidia juu ya mtoto. Nikisema niende shule na mtoto yeye amekaa hapo ananingoja. Haiwezekani.
Okay, so maybe tukiendelea, wazazi wachukulia vipi kitu ambayo unafanya?
Kwa wazazi wangu wanani encourage, as in wananitia moyo. Yeah.
Wanakutia moyo kitu ambayo unafanya. Alafu maybe wakati ulikuwa shule ulifanya maybe hizo drama mpaka high school ulifanya ama?
Yeah, high school pia nilifanya but kufika form 4 sikuwa na hiyo time sana.
Oh, so haukufocus sana.
Yeah.
But kama ukipata hii chance ungeendelea.
Yeah, naendelea. As in nataka kuwa kama huyu actress Neema. I want to be like her.
Okay, so tuseme hata mentor wako ni Neema.
Yeah.
Yeye ndio ana kuencourage at least unakuendelea moyo, at least nataka one day pia wewe ukuwe kama yeye.
Yeah.
Amazing sana. So guys, hapa niko na nani? Niko na Liz ama mamake Nina. So mamake Nina anasema kwamba mentor wake ni nani?
Neema.
Neema, Neema wa Citizen ama?
Citizen.
Kuna Neema wengi. So unasema Neema wa Citizen TV.
Nope, Neema Mama Jojo.
Neema wa Majojo. So yeye ni kuencourage and at least unataka ufike mahali kama yeye penye yao. Amazing sana. So guys, keep tuned at Papa Sule Production na uendelee kujua mazuri zaidi kuhusu mamake Nina. Mamake Nina na au Liz, yeah. So maybe unataka yani hizi miaka 2 inakuja mbele, unataka kuwa wapi? Unapanga kitu gani miaka 2 kwa talent yako?
Kwa talent yangu mimi miaka 2 yenye inakuja mbele, nataka ni
At least ufike mbali.
Yeah, nifike mbali.
Wow. So vile umesema kwamba unataka kuwa kama Neema, at least unajua Neema sasa mbali.
Yeah, kwa mbali.
So unataka pia ufike huko mbali.
Hadi hata nimpite.
Wow. Alafu ndugu zako wanachukulia vipi kitu unafanya? Kama najua kama wazazi wanakubali pia ndugu na dada wanakubali.
They are so proud of me. Wanapenda.
Na maybe nasikianga huyo Gash Cash ni brother yako.
Yeah, Gash Cash ni brother yangu, nimeact pia na yeye.
Yeah.
Yeah.
So guys, hope umeona kuna movie hapa inaitwa Regrets episode 1 na 2. Gash Gash alikuwa hapo kama main character, na Nina. So soon nitaleta pia Nina kwa interview, mtamuona. Msijali, mnaona na mama yake tu Nina, but Nina mwenyewe muone, mtamuona soon. Yeah. Pia huyo Gash Gash ni msanii, ni mwimbaji, ngoma zake mmeziona, anapiga ngoma fiti. Na unaweza imba?
Yeah, naweza imba.
Maybe tuimbie tu kidogo hata chorus. Ama next time.
Yeah, next time.
Au uko ready for now, eh?
Yeah.
Okay, lakini next time bado tutakuleta kwa interview na utaimba, sio?
Okay, nitaimba.
You promise?
I promise.
Wow. Amazing sana. Unasema kwamba movie zako tuzipate at Papa Sule Productions.
Yeah.
Yeah. So guys, amesema movie unazipata at Papa Sule Production na hiyo Regrets iko na episode 1 na 2, tunapangilia episode 3 soon.
Yeah.
Watege.
Watege.
Safi.
Safi kabisa.
So kwanza hebu uanze waambie vile episode 3 ni kali.
Episode 3 ni moto, moto sana.
Yeah.
Yeah, na dhani mta enjoy. Itashinda maybe episode 2 ama 1. Itakuwa sure.
But then nilipata comments ikasema episode 2 ilikuwa smart kushinda episode 1. So pia tunaahidi episode 3 itakuwa smart pia kushinda pia episode 2 tena. Tukiendelea hivyo tunaendelea kuimprove. Unapenda chakula gani wewe?
Napenda spaghetti. Napenda ugali kama Mluya yani. Napenda ugali. Githeri. Ai, lakini my favorite spaghetti. Yeah.
Spaghetti. So wewe ni Mluya?
Original, pure.
Pure Mluya.
Pure Mluya.
Kama mimi hapa.
Kabisa. But sijui kama ni Mluya.
Sky.
Okay.
Kwa serious.
Kumpokot.
Majamaa wameniambia mbaya. Eti mimi nakaa Mpokot. As you see. So pale kwa comment section drop your comments. Mimi nakaa nani? Nakaa Mluya ama nakaa Mpokot? Yeye amesema nakaa Mluya. Yeye anasema ni Mluya, ati mimi ni Pokot. Guys, mimi nakaa Mpokot. No. Tunakataa. Na maybe unapenda wimbo gani?
Bongo gospel.
Unapenda bongo na gospel?
Yeah, napenda zote.
Bongo na alafu maybe umeokoka?
Yesu ni Bwana.
Oh. Umeokoka, Yesu ni Bwana.
Yeah.
So nyimbo zako favorites ni bongo na gospel?
Yeah.
So maybe si reggae ama gengeton?
Mi si wa huko.
Wewe ni fan tu wa bongo and gospel.
Yeah.
Wow, amazing. Na pale kwa bongo nani ndio fan wako sana? Nani ndio yani mtu ambaye unapenda sana kwa bongo? Ni Diamond, Harmonize ama nani?
Rayvanny.
Oh, unapenda Rayvanny. So maybe si tuchape kaimbo kake kamoja.
Okay.
Yaani unajua tu. Ah.
Upepo mwanana, nawe upo kifuani mwangu, jua likizama, mikono salama, karibu kwenye moyo wangu, baba uwe mama, zima taa washa mishumaa, nilishe kama na njaa. Kila dakika, kila masaa, palilia penzi litasinya.
Wow, amazing sana. Guys, mmesikia sauti, amesema kwamba yeye si mwimbaji, alisema yeye si mwimbaji, lakini mmesikia sauti smart sana. Amepiga ngoma Rayvanny. Inaitwa ngoma, hiyo ngoma inaitwa nini?
Wasiwasi.
Wasiwasi. Wow, ngoma ina flow, sauti nayo nyororo, yani inamtoa nyoka pangoni. Wow, amazing sana. So guys, ukitaka kupata mazuri yake na mambo yake mengi zaidi, keep tuned at Papa Sule Production na utajua mengi zaidi kuhusu msanii wetu hapa Liz ama mamake Nina, si ndio?
Yeah.
So maybe unazambiaje mafans wangu?
Mafans nawapenda, nawapenda sana. Msisahau kulike na kushare Na kusubscribe.
na kusubscribe. Amazing sana. Guys, asanteni sana kwa kuwatch this video. Asante sana kwa kutufuatilia na muendelee kutufuatilia, kwamba tumepromise kwamba kuna kazi safi ambayo tunaileta pamoja na watu wangu hapa kwa kampuni ya Papa Sule Production. Kuna kazi kubwa tunaandaa, so muendelee kutufuatilia, muendelee kuwatch our videos na mambo itakuwa amazing sana, itakuwa vulai. Guys, keep tuned at Papa Sule Production. Maybe unaweza salamia, unaweza gotea nani wawili watatu, maybe unawajua watakuwa wanawatch video, maybe wafurahi.
Hakim apokee salamu zangu na mafans wote. In fact siwezi wataja, mko wengi.
Wako wengi.
Yeah.
So mafans tu wote at Papa Sule Production wapate salamu.
Yeah.
Wow. Guys, salamu zimetumwa na Liz, ukipenda mamake Nina. Thank you guys for watching. Thank you for your support, because your support is a blessing. Tunashukuru sana. Asanteni sana. Mwendelee kutufuatilia na Mungu atawabariki pia. Thank you guys.